Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza kutazama video hapa, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba kuna tetesi zinasemekana kwamba Zari anawazidi urembo au sio, anazidi uzuri wanawake wa East Africa, au sio? Na kwa namna moja ama nyingine inasemekana kwamba huyu Zari bwana anapigiwa upato sana na Juma Lokole. Inasemekana kwamba Juma Lokole ni kama anampa promo. Sasa aliandika hivi kwamba nyie Zari ni mzuri, kwa nini anawapiga sana bakora dada zetu wa Bongo? Akiuliza swali hilo. Sasa inasemekana kwamba ni mzuri, yani issue hapa ni kwamba anasema kwa nini anawapiga bakora, maanake kwa nini anawapiga gap wadada wa kibongo. Sasa maoni yalitoka kama ifuatavyo. Mwingine unajua watoto wazuri wewe, alafu huwa hawapaki makeup. Aya, mwingine sema mlete mzungu. Mwingine akasema kwamba kwenda na edit inachangia. Wengine wanasema kwamba edit pia zinachangia kwa sababu huo uzuri wa Zari bila editing pamoja na makeup haiwezi kuwa vile, au sio? Mwingine akasema kwamba ila hamshindi Mama Paula. Au sio, hamshindi Mama Paula, akimaanisha kwamba yule mama yake Paula Kajala, au sio? Lakini pia wengine tunaona wanatoa maoni yao hapa, au sio? Wengine akasema kwamba akili ndo kitu wamenyimwa, au sio? Kwamba wakibongo akili wamenyimwa. Sasa kuna namna moja ama nyingine pengine inasemekana kwamba labda pengine Zari the Boss Lady pengine anawapiga gepu wadada wa kibongo kwa sababu wadada wa kibongo sio watu wa kujiongeza. Kwa mfano ukitizama familia ya Mama Dangote tunaona huwa iko karibu sana na Zari kwa sababu ni mwanamke ambaye ni mfanyabiashara, lakini pia hata Mama Dangote tunaona namba credit kubwa sana, au sio? Na inaonekana kabisa kwamba amekubalika na familia nzima ya Diamond kwamba huyu ndiyo anaweza kawa mke halali wa Diamond, na kwa hiyo kwamba wanampa promo kubwa sana kuhakikisha kabisa kwamba wanahakikisha anakuwa karibu na Simba katika kulea wale watoto, lakini pia tunaona yeye mwenyewe pia hamtegemei sana Diamond katika kulea wale watoto wake. Kwa hiyo tunaona ni kwamba Juma Lokole, kwa kuwa huyu ni msemaji wa familia ya Diamond Platnumz, lakini pia na WCB kiujumla, yani msemaji wa familia, basi inaonekana kabisa kwamba anawasilisha maoni ambayo wamekuwa wakiyajadili familia kiujumla. Maanake familia kiujumla inaonekana kabisa kwamba kumpa credit kama zote Zari na kumwona kama ni mwanamke ambaye anayemfaa Diamond, na pia ni mwanamke ambaye kwa namna moja ama nyingine ndiye anatakiwa kuolewa au kuwa karibu na Diamond. Kwa hiyo sasa manake hawa wengine wa kibongo, kwa mfano ukitazama kwa miaka ya nyuma tunaona Diamond alikuwa na mahusiano mazuri tu na wadada wa kibongo, kwa mfano ikiwemo Wema Sepetu kipindi kile. Tunaona akaja kupata mtoto na Hamisa Mobeto. Tunaona Hamisa Mobeto naye hakudumu naye sana. Baada ya hapo akaamua kuvuka boda na kuelekea kule nchini Kenya. Kwa hiyo inasemekana kwamba Mama Dangote watoto wa kibongo huwa hawakubali sana, huwa anakubali watoto wanaotoka nje ya mipaka ya Tanzania. Yani yeye anachoamini ndio hicho, kwa sababu inasemekana kwamba kwa wabongo wakiwa karibu na mtoto wake, pengine kwa namna moja ama nyingine mtoto wake hawezi kufika mbali. Kwa hiyo wanaamini kabisa kwamba ili Diamond kuwa kimataifa inabidi awe na mwanamke aliye nje ya Tanzania, au sio? Kwa mfano kama Zari, tunaona Tanasha, japo Tanasha kidogo hawakudumu, lakini pia tunaona ukaribu wake na Diamond sasa hivi tunaona umezidi kuimarika zaidi, japo yeye mwenyewe anasema kwamba hataki mwanaume kama Diamond, lakini kiuhalisia tu unaambiwa kwamba Zari kama Zari yeye hana shida yoyote na Diamond na wameshasoti matatizo yao, na ukizingatia kabisa kwamba wametoka mbali, wamebarikiwa watoto wawili, lakini kilichotokea ni kwamba kuna misunderstanding ambayo inaweza kutokea, na tunaona Mama Dangote hajakubaliana kabisa kwamba Diamond pamoja na Zari warudiane, lakini kilichotokea ni kwamba wale watoto sasa Tiffah pamoja na Nillan wale ndio nao waunganisha wazazi wao. Tunaona Nillan pamoja na Tiffah wanawaunganisha wazazi wao, wanamuunganisha Diamond pamoja na Zari kuwa pamoja, lakini pia tunaona hata familia kiujumla naye pia inaonekana kuwa na kuwa na amani kabisa kuona Diamond pamoja na Zari kuwa karibu. Yaani wengi wanapenda sana kuona wawili hawa wakiwa karibu, wakiwa wanashirikiana, wakiwa wanasaidiana katika majukumu ya hapa na pale. Kwa hiyo inawezekana kabisa kwamba hata lile wazo la Mama Dangote pengine labda pengine kwa miaka ijayo tunaweza kuona pengine Diamond akamvuta tena Zari, na kinachotakiwa sasa hivi sio mahusiano. Ndio maana tunaona hata Mama Dangote amempiga marufuku Diamond kutokuwa na mahusiano. Sasa hivi kinachohitajika sasa hivi ni ndoa, na ndio maana tunaona ukaribu uliopo kati ya Mama Dangote pamoja na Zari unaonekana kuwa mkubwa sana, lakini pia tunaona hata Zari mwenyewe watoto wake nao pia wanatamani kumuona baba yao akiwa karibu pamoja na mama yao. Sasa ndio kitu ambacho kimetokea, na pia tunaona inaonekana amewapiga kiboko wadada wa kibongo. Kuwapiga bakora wadada wa kibongo inamaanisha kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye ni mzuri kuliko wale wanawake wa kibongo. Kwa nini na kwa hivyo? Ni kwa sababu ya vitu ambavyo anamiliki, lifestyle anayoishi, lakini pia ukiachana na lifestyle anayoishi, lakini pia ukizingatia kabisa kwamba ni mfanyabiashara, lakini pia ni mwanamke mwenye pesa zake. Boss Lady ana umaarufu, lakini pia ana ushawishi mkubwa sana katika jamii. Makampuni yanamwamini, yanafanya naye kazi, lakini pia tunaona hata watoto wake wanasoma shule za gharama. Kwa hiyo tunaona katika baby mamas wote wa Diamond Platnumz, tunaona kwa huu ujumbe inaonekana unawahusu kwamba hawajamfikia yeye Zari katika maendeleo, na ndio maana anaheshimiwa yule mwenye uwezo, au sio? Na hapa anahitajwa ni Zari kwamba yeye ndio ameheshimika na familia hii kuliko baby mama yoyote yule. Kwa hiyo wewe cha msingi wewe dondosha maoni yako, niambie una maoni gani kuhusiana na ujumbe huu wa Juma Lokole. Je, ni kweli Zari amewapiga kiboko baby mamas wote wa Diamond? Pia je, kweli unaungana na Juma Lokole? Je, kweli amewapiga kiboko wanawake wote wa kibongo kwamba yeye ni mzuri kuliko wanawake wote wa kibongo? Ni mtazamo wake. Unaweza kushusha maoni yako katika upande wa comment section, uniambie kwa wewe maoni yako wewe, kwa sababu kuna kila mtu una ushabiki wake, lakini pia tunaona hata pia Zari naye pia ana mashabiki wake ambao wako very strong. Ana jumla ya followers zaidi ya milioni 10 katika ukurasa wake wa Instagram. Kwa hiyo unaona ni mtu mwenye ushawishi mkubwa sana, na kuwapiga kiboko kwa mfano ukiangalia katika hii picha tunaona amekaa ndani ya gari kali, au sio? Na tunaona ni mwanamke ambaye anamiliki mipira mikali, kwa mfano Lamborghini, G-Wagon, Range Rover, anamiliki Ferrari na magari mengine kibao. Sina mengi, tukutane katika habari nyingine ndani ya Mtoto Media. Utapata habari zote za wasanii.